Jacinta Ndunge ni mwingi wa fikra, asijue ni hatima gani itakamfika. Anakusanya virago vyake na vya mwanawe baada ya kuwa mkazi hapa katika hospitali ya Thika Level 5 kwa mwezi mmoja. Wiki 3 zilizopita alimleta mwanawe kwa madai ya kuumwa na tumbo, kuendesha na kutapisha, lakini mengine yakagunduliwa.
Sasa siwezi jua venye vitu ziliingia. Sasa unajua mnaanza kama ni mimi niliingiza vitu, mimi siyaingiza vitu.
Kilichopatikana baada ya kupigwa picha ya x-ray na kufanyiwa upasuaji ni sindano hizi 13 mwilini mwa mtoto huyo mwenye umri wa miezi 10 tu. Sindano moja ikisalia mwilini mwake, sindano zenyewe zikiwa tayari zimeshika kutu, ishara kwamba zilikuwa mwilini kwa muda mrefu sasa. Mamake akidai kuwa kutoelewa ni vipi sindano hizo zilimwingia mwanawe mwilini.
Unaweza saa mtoto uchukie mtoto na ni wako. Kwa nini si kuchukia hao wengine kuja kuchukia huyu? Si mtoto ni wangu na siwezi tupa mtoto.
Muda ulipofika, maafisa wakiandamana na wasimamizi wa watoto wa kaunti ya Thika walikuja kumchukua mtoto huyo kwa madhumuni ya kumtafutia makao ya muda, huku uchunguzi ukiendelea, hali inayomlazimu kutengwa na mamaye asielewe hatima yake.
I've been interviewing the mother severally, but she's not able to confirm how the needles entered the body of the baby. So we are suspecting a case of child abuse. And that's why we have opted to rescue the baby and then leave the police to do the investigation.
Kilichofuata ni mtu na mkewe kupelekwa katika kituo cha polisi cha Thika ili kuandikisha taarifa. Babake mtoto akionekana kwa mara ya kwanza baada ya kufikishwa katika kituo cha polisi, yeye pia akikanganywa na sindano hizo.
Baada ya siku 2 mtoto nilikuwa anakaa chini. Nikimweka chini naona mtoto analia. Nikamwambia kwani mtoto ameanguka? Kumuuliza mtoto kama amekuwa ameanguka, akaniambia pana mtoto hajaanguka. Nikasema wacha tuone siku 2. Tuone kama mtoto ataendelea mzuri.
Swali ni je, ni vipi sindano hizo zilimwingia mtoto huyo mmoja hadi 14 pasi na ufahamu wa mama anayeshinda naye mchana kutwa? Wazazi hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho na kushtakiwa kwa dhuluma ya mtoto wao, na serikali pia kuwachukua watoto wao wengine watatu hadi pale uchunguzi utakapokamilika.